Vita kati ya Israeli, Lebanon, Palestine, Hezbollah ni Hezbollah au mahitaji ile hiyo Hezbollah hiyo. Ni swala nyeti na ni swala ambalo kiongozi anaweza akalizungumza ama akatoa maoni yake ikilenga pande moja ikaache uhasama pande ule mwingine.
What's up guys, welcome back to your channel at Yano Show KE. Bado niko hapa kuweza kupiga story kidogo za hapa na pale. So niko hapa na rafiki yangu mmoja kuweza kupiga naye story za nchi ya Kenya. Vipi bro?
Halan wa sala wa salatu, alhamdulillah niko buheri wa afya. Mandhari ya anga yako masafi tu, nikizungumza nikiwa natoka maeneo ya Changamwe, Mombasa County kuwa ni county 001, pia Changamwe constituency ni sub county 001, nikiwa naitwa James Maingi Kimondio aka Hadui wa Ukabila na Ufisadi.
Nimeweza kutafuta ili tuweze kupiga story moja mbili tatu. Kuna story ambayo wale Waislamu wameweza kumwambia Rais Ruto aongelee kuhusiana na ile swala ambalo linaendelea kule Palestina na Israeli. Je, kiwewe rais anaweza kaongelea lile ama wale Waislamu walifikia wapi wakaweza kusema vile?
Brother, katika maandiko matakatifu kuna mahala alisoma panasema kwamba hekima ni bora kuliko mali na fedha, na swala hili la vita kati ya Israeli, Lebanon, Palestine, Hezbollah ni Hezbollah au mahitaji ile hiyo Hezbollah hiyo ni swala nyeti na ni swala ambalo kiongozi anaweza akalizungumza ama akatoa maoni yake ikilenga pande moja ikaache uhasama pande ule mwingine. Sasa kwa mtizamo wangu ni kwamba mimi najua Ruto hawezi kwa hekima yake kuzungumza swala kama hili kwa sababu ni swala nzito. Akiunga Uislamu mkono anaacha vita yeye na kati ya wale upande mwingine wa Israeli ambao ni Wakristo. Akiunga wale wa Israeli mkono anaacha vita kati yeye na Waislamu. Sasa yeye yuko pale katikati, na kama kiongozi lazima upime hizo matamshi na lazima uangalie ni jinsi gani utakavyoshirikiana nao wangwana na utakavyoishi nao wangwana, kwa sababu we as Christian we live with the Islam, Islamic and Islamic wanaishi na Wakristo. Sasa lazima rais wa Jamhuri ya Kenya lazima azungumze ama apime maneno yake kuhusiana na ile swala nzima la vita ya Israeli na Palestina. Si jambo la kuamka asubuhi atoe press asema anaunga ili mkono anapinga ile, hapana. Hiyo ni international country outside abroad countries na kila kitu, na najua the president yuko na advisors wake ambapo watamadvise vizuri accordingly to the situation the way it is. But mimi kwa mtizamo wangu ni swala nyeti na ni swala sensitive sana. Vita ya Israel na Palestine si swala ambalo la kiongozi tu kusimama na ajipurukukie maneno tu hivi hivi. Unaweza zungumza swala likalete uzito mwingine ama ikakutia kwenye shida. So lazima William Samoei Ruto hawe na hekima zaidi kuzungumzia hili swala la vita la Israel na Palestine. Yeah.
Labda wale viongozi wa Kiislamu labda walifikia wapi mpaka wakaamua vile kuambia Rais William Ruto aweze kuongea? Je, labda ndugu zao wako kule wanafanya kazi kule Lebanon labda ama Israeli?
No, katika misingi ya kidini lazima uhurumie jamii yako inapoona pengine ni kama inadhulumiwa. Sasa wale Waislamu wanahisi kama ambaye jamii yao inadhulumiwa. That's why umeona kwamba wana miza Ruto sana azungumzie hilo swala, na naweza sema kwamba damu ni nzito kuliko maji, so wanafanya vile ishara kwamba wanatetea wale Waislamu wenzao. Lakini sasa ndio nasema kwamba hapo panahitaji hekima sana Ruto kufanya maamuzi kama yale. Si maamuzi kwa vile ameambiwa tu na yeye aseme tu, lazima apime na apime uzito wa maneno na anachokizungumza, je, kitakuwa na effect side moja ama nyingine. Sasa that's why nimekuambia nataka na kuwa na hekima, si swala kwamba ameambiwa kwa vile ameambiwa na Waislamu hapa Kenya na yeye amke aseme. Je, Wakristo akimwambia naye aseme vile, naye ataamka aseme? Ndio nimesema kwamba lazima apime anachoenda kuzungumza katika ile swala nzima, kwa sababu hizi ni vita ambazo sasa zinaelekea mkondo mwingine katika mtizamo wangu, kwa sababu Uislamu is like naona they are seeing that wanaonewa na nchi za Kikristo. Maana Israel wengi ni Wakristo, sijui kama wanapata. Sasa wae naweza sema kwamba Waislamu wana ile hisi, wanahisi kwamba wanadhulumiwa, ndugu zao wanadhulumiwa. Sasa umeona wanasisitiza sana Ruto azungumzie hili swala ambapo ni swala nyeti na si swala la mtu amke na pukuke maneno tu azisemee tu kwamba hili naliunga mkono siliungi mkono. Hapana, lazima advisors wake wampatie njia nzuri ya kuzungumzia hili swala, yeah.
Na sasa tumeweza kuona zile vita za Israeli zimeweza kuchukua mkondo mwingine jinsi ambavyo umesema pale hivi. Na Kenya kwa saizi, nchi ya Kenya tuna zetu hapa ndani za ndani ndani. Tuweze tukaacha ile zetu za Kenya tuweze kuongelea ile ama?
That's why naona anafaa zaidi azungumzie za hapa Kenya. No, home first before outside. So nguvu zote za security aziweke hapa Kenya kwanza. Kama jana asubuhi nikiamka nimesikia kuna familia moja kule sehemu za Baringo kule, mfugaji mmoja mwili wake umepatikana umeuawa, sijui wengine akaja akalipiza kisasi. Sasa unakuta kwamba swala kama lile la usalama hapa Kenya alipatie kipaumbele kwanza kabla nje ya Kenya. Yeah, Kenya first because home country and kuna kitu kinaitwa patriotic. So I think we Kenyans should be patriotic and the hiyo being patriotic inaanza na president. He should show us the being patriotic to the country Kenya, then sisi nasi tufuate nyuma. That's why naihimiza kwamba azingatie na angazie zaidi swala nzima la security hapa nchi ya Kenya. Yeah, before going outside.
Thank you guys, kama ni mgeni hapa kwa Yano Show KE, unafanyaje? Una click ile subscription button, una subscribe, una like, afu una share. And guys, let us make it up.